Waswahili wanasema penzi ni kikohozi, kulificha uliwezi. Walituficha hapo mwanzo, wakajifanya kama hawapo kwenye mahusiano. Hata zile picha ambazo walikuwa wanapiga kama walikuwa wanakataana fulani hivi, lakini tazama leo wameficha, leo wameamua kuweka wazi. Kila mtu kaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kuwa ni namna gani anamfeel mwenzake. Bana, Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki wapo Dubai kama ambavyo unaweza kutazama, na hizi picha pamoja na videos zimepostiwa kwenye kurasa zao za Instagram. Yani Aziz Ki akiwa ameposti picha zake akiwa na Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa Mobetto kupitia kurasa wake wa Instagram naye ameposti hizi picha pamoja na video wakiwa pamoja. Mtazama hizi video ni kiasi gani ukiangalia unaona wanapendana. Na kiukweli naamini walikuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, japo hawakutaka watu wajue ama waliona bado muda sahihi wa kuweka vitu official. Ila leo kwa hizi posti za leo, kwa jinsi ambavyo wameshambulia Instagram kwa hizi posti zao za kimahaba, lakini pia hata location, unajua Dubai bwana ni sehemu fulani hivi nzuri sana, hata ukimpeleka mpenzi wako ama mpenzi wako akikupeleka basi lazima ujiachie. Tazama Aziz Ki alivyomshikilia Hamisa Mobetto kiuno. Jamani, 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 wambea wataficha wapi sura zao? Lakini pia nikaenda nikaona na comments za mashabiki wa Yanga wanasema sasa Hamisa usituharibie mtu. Wengine wakawa wanamuonya Aziz Ki wanasema sasa we jifanye umependa huko alafu uwanjani uje utuonyeshe madudu tutakutimua. Kila mtu anaongea la kwake, lakini yote kwa yote mimi nimependa. Unajua bana, Aziz Ki ni mwamba fulani hivi ambaye kiukweli kipato chake pale Yanga ni kikubwa sana, hivyo anastahili kuwa na mtu mrembo mrembo kama Hamisa Mobetto. Lakini pia Hamisa Mobetto tunafahamu ni moja ya warembo ambao wanaingiza pesa nyingi sana kupitia kazi ambazo anazifanya. Hamisa Mobetto ni brand ambassador wa makampuni mengi sana hapa Tanzania, hivyo anaingiza pesa zake nyingi. Lakini pia kwa Aziz Ki ukirudi, naye ni mchezaji mkubwa sana barani Afrika kwa sasa, mchezaji ambaye anaangaliwa kwa macho matatu, yani kila timu inatamani aifanye naye kazi, you understand? Hivyo okoto ambalo anaokota pale Yanga au pesa ambayo analipwa pale Yanga, naamini itakuwa ni pesa nyingi sana ambayo inamwezesha yeye kufanya kitu chochote kile ambacho anakitaka. Jamani, yani nikiangalia hizi video nasikia raha. Hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie kuhusiana na hizi video, unaonaje Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki wanaendana? Ni kitu gani ambacho nakipenda kwa wawili hawa? Lakini pia nimeona kuna mdau mmoja amecomment anasema, yani ukiwa na pesa mjini hapa masuperstar wote watakufuata. Lakini pia nimeona baadhi ya watu wanasema kuwa Hamisa Mobetto amefuata pesa kwa Aziz Ki. Wengine wakawa wanasema kuwa penzi hili halitachukua muda mrefu, wataachana tu. Kila mtu anaongea la kwake. Unajua bwana, sisi wa Tanzania sisi tupe picha tu alafu story tutakupa wenyewe, unaelewa? Ndivyo ambavyo watu wanaongea kwenye mitandao ya kijamii. Hebu na wewe tuandikie comment yako hapo chini na utuambie unafikiria nini kuhusiana na mahusiano haya, wanaendana? Unadhani kweli Hamisa anampenda Aziz Ki au amefuata pesa zake? Lakini pia unadhani Aziz Ki ataweza kuconcentrate pale anapokuwa uwanjani? Kwa sababu hofu kubwa ya mashabiki wa Yanga ni kwamba Aziz Ki anaweza akapoteza focus uwanjani akaanza kumwaza Hamisa Mobetto na vitu kama hivyo. Unajua bana, mashabiki wao wanatetea timu yao, you understand? Lakini pia Aziz Ki naye ana lazima atetee upande wake wa pili, na kama ambavyo nafahamu pia penzi la mwanzoni mwanzoni lile waga linakuwaga la moto sana, lakini so far so good, tuombee tu kheri, mahusiano yakawe mema, wakadumu kwenye mahusiano yao, na of course kama wanapendana basi ikawe kheri, au sio? Mtazama kwanza Hamisa Mobetto anavyomwangalia Aziz Ki. Tazama Aziz Ki anavyomwangalia Hamisa Mobetto. Yaani kama picha fulani hivi la Kihindi, lakini ndo uhalisia wenyewe. Aziz Ki yuko zake Dubai na Hamisa Mobetto wanakuwa raha. Bana, hii ni PMTV2, mimi naitwa Nick Tozi, mpaka baadaye, bye bye.